الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أخذنا في الحصة السابقة نواقض الوضوء والتيمم. ما هي هذه النواقض التي أخذناها؟ ماذا؟ كل ما خرج من السبيلين. طيب، أيوه، النوم الكثير. طيب، أكل لحم الإبل. نعم. غيره؟ تغسيل الميت. لكن قلنا هذا الصواب أن تغسيل الميت لا ينقض الوضوء. ذكر هذا المؤلف، لكن قلنا الصواب أن تغسيل الميت لا ينقض الوضوء. نعم. موجبات الغسل، كل ما يوجب الغسل فهو ناقض للوضوء وناقض للتيمم. نعم. مس الفرج، مس الفرج، أيوة. ها، إيش هو؟ الدم، أيوة، من غير السبيلين إذا كثر، أما إذا كان قليلا فلا ينقض الوضوء. نعم. مس المرأة الأجنبية بلذة أي بشهوة، كذلك ينقض الوضوء. طيب، اقرأ اللي يأتي بعده. باب صفة الطهارة. يقول الشارح: ذكر المؤلف بعد ذلك صفة الطهارة، والطهارة على ثلاثة أنواع. طهارة ziko sampuli tatu. أولها استجمار واستنجاء، وثانيها وضوء، وثالثها اغتسال. أول أنواع الطهارة استجمار، yani istimalu al-ahjar badala alma, kutumia mawe badali ya maji ndiyo istijmar. Wastinjau, na istinja kutumia maji wakati wa kujitaharisha. Wathaniha, sampuli ya pili ya tahara, wudhuun, ni udhu. Wathalithuha ightisalun, kuoga. Alistijmaru walistinja. Amma alistijmaru walistinjau falyu'lam biannahu la yajibu illa idha kharaja min as-sabilaini shay'un, haitapasa istijmar na istinja isipokuwa kikitoka kitu katika njia mbili, aidha tupu ya mbele au ya nyuma. Amma idha lam yakhruj min as-sabilaini shay'un lahu madda fa inna listijmara walistinjaa la yajiban, kisipotoka chochote katika njia mbili, basi istijmar ile kutumia maji mawe na istinja kutumia maji la yajibani, havitapasa kama kutoka kitu. Wa min huna na'lamu anna fi'la ba'dihim kullama istayqadha dhahaba lilistinja au listijmar la dalila alayhi. Hapa tunajua kwamba kitendo cha baadhi ya watu kila anapoamka anakwenda kufanya istinja, kujisafisha kwenye tupu zake kwa maji au kwa mawe, kitendo hiki hakina dalili. Bali wengine kila akitaka kuswali, kila akitaka kutawadha, anakwenda chooni kwanza ajisafishe kama aliyekojoa au aliyefanya choo kikubwa, halafu ndio aje atawadhe. Hilo jambo halina dalili, liadami wurudihi fi shar'i, kwa kutokuja jambo hilo katika sheria. Wa hakadha ba'dhu nnas idha kharajat minhu ar-rihu istajmara au istanja, Vile vile baadhi ya watu ukitoka upepo kwake huenda kufanya istijmar, akajisafisha kwa mawe au kwa maji. Wa hadha aidan la dalila alayhi, jambo hili pia halina dalili. Wa innama alistijmaru walistinjau inda khuruji shay'in najisin lahu madda min as-sabilayn. Istijmar kutumia mawe, walistinja na kutumia maji ni wakati kikitoka kitu kilicho najisi ambacho kina mada ya najisi kutoka katika njia mbili, hapo ndio utatumia mawe au maji. Wannasu fi tahara fi dhalika ala thalathati ahwal, watu nao katika kujitaharisha kwa hivyo wana hali tatu. Alhalu alakmal wal a'la an yajma'a linsanu baina alistijmari walistinja, hali kamilifu zaidi ni mtu kukusanya baina ya kutumia mawe na maji. Faidha jamaa bainahuma fainnahu qad istakmala bidhalika afdal alhalat wa afdal alawdha, akikusanya baina ya mawe na maji, hapo amekamilisha hali zilizo bora zaidi na ile kujitoharisha ambako kuna ubora zaidi, kwa sababu amekusanya baina ya mawe na maji. Liannahu qad jamaa istinja wastijmar wa kullu minhuma mashru'un fi hadha almawtin, kila moja katika hayo mawili linatakiwa katika mahali hapo. Alhalu thani an yaktafiya bilistinjai bilmai faqat, ni kutoshelezeka kwa istinja, kutumia maji peke yake, wala yastajmiru, wala hatumii mawe. Wa hadhihi alhala jaiza, hali hii inajuzu ala sahihi min aqwali ahli alilmi, katika kauli sahihi katika aqwali za ahli alilmi. Waqad warada anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ذكر أن الله عز وجل أثنى على أهل قباء بأنهم متطهرون بسبب أنهم يستعملون الماء. Mtume صلى الله عليه وسلم ametaja kwamba Allahu azza wa jalla amewasifu watu wa Quba kwamba ni wenye kujitaharisha kwa sababu wanatumia maji inda wujudi al-kharij, kikipatikana hicho kinachotoka wanatumia maji. Kwa hiyo Allah akawasifu kwa vile wanatumia maji. Kwa hiyo kutumia maji na kutoshelezeka kwa maji peke yake inatosha. Alhalu thalith alistijmar, ni kutumia mawe peke yake, bi an yaktafia alinsanu bilmawadi alukhra ghairi alma, mtu kutoshelezeka kwa kutumia vitu vingine isipokuwa maji. Fahadhihi alhalu mujziatun aidan, hali hii pia inatosheleza. Wala haraja ala linsani fi liktifai biha, si vibaya kwa mtu kutoshelezeka kwa kutumia mawe peke yake. Waqad thabata fi sunna aliktifau bilistijmar fi ahaditha mutaaddida, imethibiti katika sunna kutoshelezeka kwa kutumia mawe katika hadithi nyingi. Fadalla hadha ala jawazi liktisari ala listijmar. Walistijmar huwa istimalu alhijara wa nahwiha fi izalati alkharij min as-sabilayn. Anafanya taarifa ya istijmar ni kutumia jiwe na mfano wa jiwe katika kuondosha hicho kinachotoka katika njia mbili. Wala yadhuru linsanu atharuhu ba'da dhalik, wala haitamdhuru mtu, wala yadhuru linsana atharuhu ba'da dhalik, haitamdhuru mtu athari yake baada ya hapo, baada ya kufanya istijmar. Sasa ile athari iliyobaki haitamdhuru. Wa hadha alhukmu la yaktasiru ala alhijara bal ayu shay'in yuzilu baqaya alkharij min as-sabilain fa innahu yasihhu alistijmaru bihi. Kila kitu ambacho kinaondosha mabaki ya chenye kutoka katika njia mbili inasihi kufanyia istijmar. Wa min amthilati dhalik almanadil, tishu hizi, fa innaha mimma yajuzu listijmaru bihi, ni katika vitu ambavyo inajuzu kujisafishia, liannaha tuzilu alkharija min as-sabilain. Wa yustathna min dhalika ar-rawth, vinyesi vya wanyama, walidham, na mifupa. Fa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam manaa min alistijmari bihima, Tumekataza kujisafisha kwa kutumia kinyesi cha wanyama au mifupa. Waqala anil rawth innahu rijsun, ni najisi. Waqala anil idham ta'amu ikhwanikum min aljinn, kaelezea mifupa ya nyama ya wanyama kwamba ni chakula cha ndugu zenu majini. Fadalla hadha ala annahu la yajuzu lilinsani an yastajbira bita'ami bani adam, haifai mtu kufanya istijmar na kutumia vyakula vya wanadamu, liannahu idha munia min alistijmari bita'ami aljinni famin babi aula an yumnaa min alistijmari bita'ami alinsi, ikiwa imekatazwa kutumia vyakula vya majini, kwao ni katika mlango wa aula kukatazwa kufanya istijmar kwa chakula cha watu. Ukachukua mkate ukajisafishia mikojo, hata kama umekauka mkate huo. Wa hakadha kullu shay'in lahu ihtiram, kila kitu ambacho kina heshima katika dini, fa innahu la yasihu listijmaru bihi, haifai kujisafishia kwa kitu hicho. Min amthilati dhalik al-awraq allati kutiba alaiha kitabatu ismillahi ta'ala, karatasi ambazo zimeandikwa jina la Allah mtukufu. Wa hakadha kutubul ilmi, vitabu vya ilmu. Wanuqudu allati yustafadu minha bilbai' washira, pia hizi hazifai kuzisafishia najis. Qawluhu idha qada al-insanu hajatahu istajmara bi thalathati ahjarin wa nahwiha, mtu akishakidhi haja yake atatumia mawe matatu na mfano wake. Yaqulu sharih dhahiru kalami almuallif annahu la budda min aladadi fi listijmar, dhahiri ya maneno ya mtungaji kitabu ni kwamba lazima iwe kuna idadi ya mawe katika hiyo istijmar, wa annahu la yasihu liqtisaru ala aqalla min thalathati ahjar, kwamba haisihi kufupisha chini ya mawe matatu. Wa hadha huwa madhhabu al-Imami Ahmad wa taifa, hii ni madhhabu ya Imamu Ahmad na kundi katika maulama, liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam man istajmara falyutir, mwenye kutumia mwenye kufanya istijmar na afanye witri hayo mawe matatu matano wa hakadha. Fadalla hadha ala anna aqalla min al-itar la yujzi'u fi al-istijmar. Kwa hiyo hadithi hii inafahamisha kwamba chini ya witri haitoshi hiyo istijmar. Qawluhu wala tujzihi wa tujzihi idha iktasara alaiha, itamtosheleza akifupisha juu ya hiyo mawe hayo. Walakin al-afdalu an yastanjia ba'daha bilma, lakini bora zaidi ni kustanji baada ya hiyo istijmar, kutumia hayo mawe baada yake yatumie maji. Ay anna alistijmara yujzi'u al-'abda al-mukallaf idha iktasara alayhi wala yajibu alayhi an yastamila al-ma, wa in kana al-afdalu al-jama' bainahuma. Bora zaidi ni kukusanya baina ya mawe na maji, ndiyo bora zaidi. Wazi. Sifatu al-wudu. Thumma ba'da dhalika تكلم المؤلف عن النوع الثاني من أنواع الطهارات وهو الوضوء، فقال: فإذا غسل ما عليه من النجاسة نوى بقلبه رفع الحدث، akishaosha ile najisi iliyo juu yake atanuia kwa moyo wake kuondosha hadath, au nawa taharata lissalati wa nahwiha, au atanuia kujitaharisha kwa ajili ya sala na mfano wake. Ai baada dhalika yatawalla muqaddiman niyya, hali ya kutanguliza nia, bi an yanwi annahu sayatawallahu, fa idha nawa alwudhu'a au nawa at-tahara au nawa rafa alhadath au nawa istibahata as-salah au nawa istibahata ayi fi'lin mimma yushtaratu lahu alwudhu'u ajza, yoyote katika nia hizi yoyote inamtosha. Waniyatu mahalluha alqalbu, na nia mahali pake ni moyoni, kama huwa almahudu min lughati alarab, Wa min thamma la yasihu lilinsani an yatalaffadha biha, haisihi kwa mtu kuitamkania. Fa inna talaffudha biha lam yunqal ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Faman ishtarata at-talaffudha au qala biistihbabihi qulna hadha mukhalifun lihadyi nabii sallallahu alaihi wasallam. Anayeweka sharti ya kutamkania au akasema ni sunna kutamkania, tunamwambia jambo hili limekhalif mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasawabu anna niyata shartun fil wudhu, sawa ni kwamba nia ni sharti katika wudhu. Wadhalika lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Qawluhu thumma qala bismillah, kisha atasema bismillah, yani annahu yusammi qabla an yabtadiya fil wudu, atataja ni jina la Allah kabla ya kuanza kutawadha. Watasmiya qad ikhtalafa alulama fiha, faqala taifa hiya wajibun inda tadhakuriha, baadhi ya maulama wasema ni wajib kusema bismillah ukiikumbuka, lakinahu idha nasiha linsanu saqatat anhu, lakini mtu akisahau hiyo tasmia ni kwamba inampomokea, si lazima tena. Waqala akharuna biannaha mustahabba, wengine wasema kwamba kusema bismillah ni sunna. Walaalla alqawla biannaha mustahabba walaysat biwajiba huwa arjahu alaqwal indahu, pengine kauli ya kwamba ni sunna si wajiba ndiyo kauli yenye nguvu kwa huyu sharih. Wa amma ma warada min hadithi la wudhu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi fahadha alhadithu qad warada min turuqin mutaaddida, hadithi hii imekuja kwa njia nyingi. Ahaduha dhaifun wa baqiyatu turuqi dhaifatun jidda, wa min thamma fa innahu la yataqawwa ba'du hadhihi turuqi bi ba'dhiha al-akhar. Qawluhu thumma yatamadmadu wa yastanshiqu, almuradu bilmadmada idkhalu alma'i fil fami thumma idaratuhu fihi, kutia maji katika mdomo kisha kuyazungusha, ndiyo madmada. Wa amma listinshaqu fahuwa sahbu alma'i bil anfi hatta yasila ila tajawifihi, ni kuvuta maji katika pua mpaka yafike katika ile mionzi yake ya pua. Wa dhahiru kalami almuallif mashru'iyatu almadmada walistinshaq, wa huwa wa hadha mahallu ittifaqin baina alulama, mahali pa ittifaqi baina ya maulama, walakin waqa alikhtilafu bainahum fi wujubiha, kuna ikhtilafu katika wajibu wa almadmada walistinshaq. Faqala taifatun biannahu tajibu almadmadatu walistinshaq liqawli nabii sallallahu alayhi wasallam man tawaddaa falyastanthir, faqawluhu yastanthir fi'lun mudari'un masbuqun bilami al-amri fayufidu alwujuba, ولعل هذا القول أظهر وأقوى لدلالة الحديث عليه. Kwa kusukutua na kutia maji katika pua, yote hii ni mambo ya wajibu, sababu yote ni uso. Huu wote wakusudiwa kwamba ni uso. Kusukutua na kutia maji katika pua ni uso, kwa ni lazima, ni mambo ya wajibu kutia maji katika pua na katika mdomo. Qawluhu thalathan thalathan ay anna almustahabba fi almadmadati walistinshaq an takuna ala thalathi marrat, iwe ni mara tatu mara tatu tatu. Wadhalika lithubuti hadhihi sifa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kuthibiti sifa hii kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqad nuqila ani nabii sallallahu alaihi wasallam fi almadmada walistinshaq thalathu sifat, zimenukuliwa kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusukutua na kutia maji katika pua sifa tatu. Asifatu alula almadmadatu walistinshaqu thalathan bigharfatin wahida, kwa hii konzi moja, hii kitanga kimoja, likulli minha, Hii ni sifa pia imepokelewa. Yatamadmadu wa yastanshiqu min juz'in min al-gharfa, atasukutua na atatia maji katika pua yale maji yaliyobakia katika ile kitanga chake. Thumma yatamadmadu wa yastanshiqu min juz'in akhar, mara ya pili. Thumma yatamadmadu wa yastanshiqu min aljuz'i al-akhir, mara tatu. الصفة الثانية التي ورد عنه صلى الله عليه وسلم أنه أخذ ثلاث غرفات، تمضمض واستنشق بغرفة، ثم تمضمض واستنشق أخرى بغرفة أخرى، ثم أخذ غرفة ثالثة فتمضمض واستنشق. Hii ni sifa ya pili. Sawa? أنتم معي ولا؟ نعم. الصفة الثالثة أنه أخذ ثلاث غرفات، تمضمض واستنشق بغرفة، ثم تمضمض واستنشق أخرى بغرفة أخرى، ثم أخذ غرفة ثالثة فتمضمض واستنشق. Hii kitanga kimoja asukutua na kutia maji katika pua mara tatu. وأما الصفة الثالثة التي رويت عن النبي صلى الله عليه وسلم فهي أنه تمضمض واستنشق بست غرفات، لكل مضمضة ولكل استنشاق غرفة مستقلة. Kusukutua gharfa yake, kutia maji katika pua gharfa yake. Lakini hadhihi riwaya riwayatun dhaifa ma'lula, hii ni riwaya dhaifa ambayo imetiwa illa. Wa min thamma la yasihu binau hukmin alaiha, haisii kujengea hukmu kwa riwaya hii dhaifa. Wa naqulu biannaha lam tathbut ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hii haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kusukutua kitanga chake na kuchukua maji mengine ya pua, hii haikuthubutu. Wazi. Thumma yaghsilu wajhahu thalathan, thumma ba'da an yatamadmada wa yastanshiqa yaghsilu wajhahu thalathan, walwajhu huwa kullu ma tahsulu bihi almuwajaha. Wajhi ni kila kiungo ambacho hupatikana muwajaha, kukabiliana na kitu kingine. Fatadkhulu aljabha, hili paji la uso, watadkhulu lihya, ni katika uso. Idha kanat kathifa, zikiwa ni nyingi hizo ndevu. Walwajibu ghaslu dhahiriha, na wajib ni kuosha nje ya ndevu peke yake. Liannahu tahsulu almuwajaha bidhahiri lihya, sababu ile muwajaha inapatikana kwa nje ya ndevu. Wadhahiru anna mastarsala min allihya yajibu ghaslu dhahirihi, zile zilizoteremka katika lihya pia ni lazima zioshwe dhahiri yake. Liannahu tahsulu almuwajahatu bihi wayastamiru haddu alwajhi ila manabiti ash-sha'ri fil ada, inaendelea ule mpaka wa uso mpaka pale nyele zinapomea hapa juu katika ada. Wa ghaslu alwajhi min alumuri almutaayina fi alwudu, kuosha uso ni katika mambo ya lazima katika udhu. Fahuwa fardun min furudhi alwudu. Wadhahiru anna almadmada walistinshaq juz'un min alwajhi, dhahiri kwamba kusukutua na kutia maji katika pua ni sehemu ya uso. Liannaha min dhahiri albadan, sababu katika dhahiri ya mwili. Walidhalik idha wadaa as-saimu fiha ta'aman lam yu'athir dhalika ala sihhati sawmihi, mtu akiweka chakula katika pua au mdomo haiathiri usahihi wa saumu yake, kwa sababu ni dhahiri albadan. Wa ghaslu alwajhi thalathan mustahabun, kuosha uso mara tatu ni sunna. Liannahu qad thabata anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ghasala alwajha thalathan wa thintain wa wahida, imethibiti kwamba Mtume aliosha uso mara tatu na mara mbili na mara moja. Qawluhu thumma yadayhi ma'a almirfaqaini thalatha, kisha ataosha mikono yake pamoja na mirfaq zake mara tatu.
Yani anna almutawaddia yaghsilu yadayhi bima yashmalu alkaffa, ataosha mikono yake pamoja na hivi vitanga vyake. Wayashmalu saida wayashmalu almirfaqain. As-sa'id ni hapa, wayashmalu almirfaqain. Walmuradu bilmirfaq al'azmu an-nati'u alladhi yakunu baina as-sa'idi wadh-dhira' wa baina al-'adud, ni ule mfupa ambao unamea ambao unakuwa baina ya sa'id na dhira' na baina al-'adud. As-sa'id, adh-dhira', al-'adud, baina yao mirfaq. ويستحب أن يكون غسل اليدين ثلاثا, pia ni sunna kuwa kuosha mikono ni mara tatu. Walmustahabu albudaatu bilyamini qabla shimal, na pia sunna ni kuanza upande wa kulia kabla ya kushoto, kama huwa fi'lu nabii sallallahu alaihi wasallam bikhilafi alwajhi, kinyume cha uso. Fa innahu inda ghasli alwajhi yaghsiluhu bijami'i jihatihi fi ghaslatin wahida, uso anauosha kwa pande zake zote kwa kuosha mara moja tu. Qawluhu ma'a almirfaqain fihi dalalatu ala anna almirfaqain yajibu ghasluhuma fi alwudu, وبذلك قال طائفة من أهل العلم، قالوا لأن الله تعالى قال وأيديكم إلى المرافق يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق. والأصل أن المرافق تدخل في المغسول, hizi marafik zinaingia katika mkono na kuoshwa. Lianna alghayata tadkhulu fil mughayya, ghaya ndiyo hii mirfaqaini inaingia katika hiyo mughayya mkono mzima. Qawluhu thalathan ay yustahabbu an yakuna alghaslu lilyadaini thalatha marrat, ni sunna iwe kuosha mikono ni mara tatu. Wazi? Yabda'u bimuqaddami ra'sihi ila qafahu, anaanzia mbele ya kichwa chake mpaka kwenye kichogo chake. Thumma yaruddu yadayhi ila almakani alladhi bada minhu, kisha anairudisha mikono yake pale mahali alipoanzia. Yaqulu sharih walmustahabu an yabda alinsanu bimuqaddami ra'sihi mimma yali aljabha ila an yasila ila alqafa wa huwa almuqaribu lidhahri almuwali lahu. Hapa aanzie hapa arudishe huku, alafu arudishe tena kwenye muqaddami rasi. Walaudu hadha mustahabun wa laysa biwajib, hii kurudisha tena ni sunna, si wajib. Falau iktasara ala mashatin wahida ajzaahu dhalik, lau alifupisha ule mpako mmoja tu itamtosheleza. وقد اختلف العلماء في المقدار المجزئ في مسح الرأس، فذهب الإمام أحمد ومالك إلى أنه يجب تعميم جميع الرأس بالماء، ni lazima kueneza kichwa chote kwa maji, liqaulihi jalla fi ula wamsahu biruusikum. Qalu ruus jam'un mudafun ila ma'rifa, ruus jam'un mudafun ila ma'rifa fayakunu mufidan lilumum, hapo itakuwa inafahamisha kuenea. Fayajibu ta'mimu ajzaihi, kwa lazima kueneza mafungu yake yote ya kichwa. Sababu gani? Hii ni jame imedhifishiwa kwenye maarifa. وذهب الإمام أبو حنيفة إلى أن المقدار الذي يجب مسحه من الرأس هو الربع. Abu Hanifa anasema kiasi ambacho ni lazima kukipaka katika kichwa ni robo peke yake, robo ya kichwa. Qala li'annahu huwa alladhi ala qadri al-yadi, sababu robo ya kichwa ndio kinakuwa kiasi cha mkono wa mtu. Wa hadha qawlun fihi tahdidun wa tawqitun biduni dalil.
Kauli hii ina tahdid, kuweka mpaka wa kichwa bila dalili yoyote, fala yakunu maqbula, kauli hii haikubaliwi. Wadhaba al-Imamu Shafi'i ila anna al-mujzi'a mashu aqalli ma yasduqu alayhi ismu ar-ra's, ni kupaka uchache wa jina wa kitu ambacho husilii jina la kichwa, yani mahali popote katika kichwa ukipaka inatosha. وقد اختلف أصحابه في تفسير كلامه هذا، فقال طائفة يكفيه ثلاث شعرات. Katika ulama Shafi'ia wasema yakfihi thalathu sha'arat, nywele tatu tu. Waqala akharuna yakfihi sha'ratun wahida, moja tu. ولعل القول الأول بوجوب استيعاب الرأس بالمسح هو أظهر هذه الأقوال. Ile kauli ya kupasa kueneza kichwa kwa kupaka maji ndio adharu hadhihi alaqwal wa arjahu hadhihi alaqwal. Thumma yamsahu udhunayhi, kisha tapaka maji masikio yake. Ay yushra'u lilinsani an yamsaha udhunayhi inda mashihi lirasihi, apake masikio yake wakati wa kupaka kichwa chake. Wadhalika annahu qad thabata anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yamsahu udhunayhi, imethibiti kwamba Mtume ilikuwa akipaka masikio yake kwa vidole vyake hivi, hakadha, paka kichwa na vidole viko ndani ya masikio na vidole gumba vinasafisha juu ya masikio. Hadhi huwa sunna, hadha huwa sunna fi mashi al-udhunain, wallahu a'lam.